Mujibu wa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mwinyi Zahera alisema kwamba baadhi ya wachezaji ambao waliweza kugomea kutokufika katika mazoezi kujiunga na wenzao atachezesha kikosi B kwenye mchezo dhidi ya Azam FC. Sasa achilia mbali wale waliogomea mazoezi kwa ajili ya kuweza kujiunga na wenzao, wapo baadhi ya wachezaji pia ambao watakosa mchezo huo kati ya Azam FC ambao utapigwa katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam kesho Jumatatu. Karibu jiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Jiunge na sisi kwa kusubscribe, then baada ya hapo za kufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mimi ni Johnny Martin, karibu sana. Sasa kuelekea mchezo wa Azam na Yanga ambao utapigwa kesho uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, wachezaji baadhi ambao watakosekana ndani ya kikosi hicho, kocha mkuu Mwinyi Zahera ameweza kuthibitisha kwamba wachezaji wawili tu wa Yanga ndio mpaka sasa hawajakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitaivaa Azam FC katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu 2018-2010. Azam FC itamenyana na Yanga ikiwa ni mchezo wao wa kwanza wa msimu huu, huku ushindani ukitarajiwa kuwa mkubwa kutokana na ushindani wa vita ya kusaka ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu 2018-2019. Mratibu wa Yanga Hafidh Saleh amesema kuwa mchezaji Juma Mahadhi hatakuwa sehemu ya kikosi kitakachoivaa Azam FC kutokana na kutokuwa fiti kiafya, lakini pia beki mkongwe wa Yanga Kevin Patrick Yondani atakosa mchezo huo kutokana na adhabu ya kufungiwa mechi tatu aliyopewa na kamati ya masaa 72 kwa kile kilichotafsiriwa kwamba kumpiga ngumi mchezaji wa Kagera Sukari kwenye mchezo dhidi ya timu yake wakati wakicheza. Kumbukwe Simba tayari yenyewe imeshajikusanyia pointi zake kupitia kwenye viporo ambavyo ilikuwa imebakiwa navyo, lakini kwa sasa hivi Azam pia iko katika nafasi ya tatu na ambayo itaenda kucheza na Yanga Sports Club ambayo inaongoza msimamo wa Ligi Kuu kwa msimu huu 2018-2019. Na zimebakia mechi chache sana kuweza kukamilisha ratiba ama kuweza kukamilisha msimu huu, kuweza kumalizika na mbio za ubingwa. Kwa kweli bado iko wazi kwamba huenda Simba Sports Club ikachukua ubingwa ama Yanga Sports Club ikachukua ubingwa, lakini kuna uwezekano mkubwa sana wa kikosi cha Simba kuweza kutoa ubingwa, kwa sababu ukilinganisha mechi ambazo wamebakiwa nazo mkononi na mechi ambazo Yanga wamebakiwa nazo mkononi na pointi ama alama ambazo tayari klabu ya Yanga imeweza kuzivuna katika michezo ambayo tayari imeshakwisha kuicheza. Yanga itakutana na Azam FC kama nilivyokuambia kwa mara ya kwanza katika msimu huu wa 2018-2019, lakini pia bodi ya ligi walishatoa ufafanuzi kuhusiana na hiki ama kuhusiana na hili jambo ambalo limetokea. Mpaka sasa Azam FC walikuwa hawajakutana na Yanga Sports Club katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Walishatolewa ufafanuzi na kusema kwamba ni kwa mara ya kwanza msimu huu wamekuwa na timu nyingi 20, kwa hiyo imekuwa ni changamoto, lakini pia mashindano ambayo yalikuwa mengi. Walishazungumza hilo na kuweka sawa kabisa, na wamesema kwamba msimu ujao watahakikisha kwamba wanafuta makosa yote ambayo yalijitokeza katika msimu huu 2018-2019. Tuandikie maoni yako, ni rahisi sana ili ufikiwe na taarifa hizi. Jiunge na sisi kwa kusubscribe, halafu baada ya hapo zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. The Boy in the Business, tukutane tena wakati mwingine.